Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay, karibu sana kwenye channel yako moja ya kibabe sana. Kama usha subscribe basi sio kesi, unaweza kala gwara la mbali kwa mbali, na kama bado unaweza kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Mara baada hapo itakuja kengele kinoma noma. By the way, me I hope utakuwa uko poa na unajienjoy na maisha, au sio? Kama kawis ni follow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. By the way, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na ku make line kunako social networks mbalimbali, na maanisha mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hapa ndipo mahala pake ambapo mimi nakufanyia summarization ya issue zote ambazo zimeweza kupop up na kumake line kinoma noma. By the way, tunafahamu kwamba WCB ni lebo ambayo kibongo bongo inakimbiza kinoma noma, na mziki pia wa Kitanzania inamaanisha Bongo Flava umekuwa ama imesababisha kukua kwa muziki wa Bongo Flava kukua ki-international na kufika mbali zaidi, na maanisha WCB wenyewe wameweza kuonesha jitihada hizo hapo, na bila kukana ama bila kuwakubali kishingo upande. Ni kweli, kwa sababu mimi mwenyewe nakubali kinoma noma na nakubali harakati zile pale, na sio kwamba wasanii wengine hawajasogeza mziki ule pale, hapana, ila effort kubwa pia ukiangalia WCB wana make moves kubwa kinoma noma, na pia tunaweza kuzionia ama tunajionia wenyewe pia katika ukurasa mbalimbali za mitandao za kijamii kama wao wanavyotuonesha. Lakini hiyo sio issue msingi sana. Msanii ambaye anafahamika kwa jina la Mbosso ameweza kuchukizwa na wao kujirundika kwa Diamond na ameamua kufanya uamuzi mmoja mgumu kinoma noma. Je, ameamua kusepa, ameamua kuachia ama kuondoka katika lebo hiyo hapo, ama ameamua kufanyaje? Kitu cha msingi, tega masikio yako, macho yako, hicho ndo kitu ambacho don't go nowhere, stay tuned. By the way, tunafahamu issue ambayo iliweza kutrend jana ni kuhusiana na mchongo mzima wa Diamond Platnumz kula shavu pale Pepsi. Bana, Diamond ameweza kupata shavu la kuwa balozi wa Pepsi nchini Tanzania na shuka kama zile pale, lakini Diamond hakuishia hapo. Jana ameweza kuwaenjoisha ama ameweza kuwafurahisha Tanzania kwa kuweza kumsifia mrembo wake Tanasha Donna kwamba hana mambo ya kuchambana chambana katika kurasa wa Instagram ama mitandao mbalimbali ya kijamii kama wapenzi wake wa zamani walivyokuwa. Diamond aliweza kuwafurahisha hivyo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tanasha, kuna moja kati ya interview ambayo aliweza kuhojiwaga na Millard Ayo, alisema anajua kuongea lugha takriban 5, Kiswahili kikiwemo ndani. Sasa Tanzania tunajua mambo yetu wale, unachukua clip hii hapa na hii hapa zikaunganishwa. Sasa ukiona clip hiyo hapo mwenyewe unafurahi na utacheka kinoma noma, lakini hiyo sio issue msingi sana, unaweza ukatupilia kapuni. Sasa mchongo mzima uko hivi. Msanii wa muziki na maanisha Mbosso amesema kuwa ana mpango wa kufungua ofisi yake. Mbosso, moja kati ya interview ambayo alikuwa anafanya Times FM, shout sana kwa hawa jamaa, shout sana kwa Times FM, amesema kuwa ana mpango wa kuwa na ofisi yake ambayo hata mameneja wake wakifika wanafikia hapo, na mnukuu, nina plani kuwa na production yangu, ofisi yangu, halikadhalika niwe na ofisi ya mameneja wangu ambao hata wakiwa wanakuja wanafikia hapo. Tuna discuss mambo yetu, haina maana kuwa muda mwingi sana tujilundike katika ofisi ya Diamond. Amemaanisha kwamba haina maana sana eti muda mwingi wajikusanye katika ofisi ile pale WCB, na ameamua kufungua ofisi yake na ishu kama zile pale ili kuwapisha na watu wengine. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kuiambia Times FM Mbosso, na mimi nikasema so kesi ni kudropishie uwe mdau wangu hapa ili uweze kujienjoy na pia uone kitu gani ambacho kinaendelea na kuwa updated pia. Sasa fanya hivi, usite kutropisha comment yako chini ya video hii hapa, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho, na kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Shout out sana kwa mchizi Stefano Tem kwa sababu anamkubali sana msanii huyu hapa Mbosso, na pia katika kibao kile pale cha Tam anakikubali kinoma noma. Nadhani katika playlist yake nyimbo zile pale huaga hakikosi. Bana, nawe kama unakifahamu ama unakikubali sana kibao hii hapa ama nyimbo hiyo hapo ya Tam, unaweza ukagonga like kwenye video hii hapa, na pia usisite kuniambia chini ya video hii hapa kwenye sehemu ya comment section kuniambia.
Kama unaikubali hiyo nyimbo Tamu na issue kama zile pale, utakuwa umetisha kinoma noma. And another issue ambayo ina trend pia ni kuhusiana na mchongo mzima kama nilivyokuambia wa Diamond kula shavu, na Bidada Tanasha sasa ameamua kufunguka kuhusiana na watu ambao wanamjia juu kuhusiana na issue nzima ambayo iliweza kutokea. Sasa Bidada Tanasha aliweza kuwajia watu juu na kusema kwamba don't talk shit about my man, yani kwamba usiongelee upumbavu ama ujinga kuhusiana na mwanaume wangu. Unajua ilikuwaje hiyo issue ilivyokaa? Bana, jana katika ukurasa ule pale wa Instagram wa Bidada Tanasha tuliweza kumuona ameingia live pale alipokuwa katika kipindi chake cha redio, na maanisha NRG Radio ambayo iko pale Nairobi nchini Kenya, na issue kama zile pale. Na kama ulikuwa ufahamu, Bidada Tanasha pia ni presenter na issue kama zile pale. Sasa Bidada Tanasha aliamua kwenda live, sasa akaamua kuanza kusoma comment katika ukurasa ule pale wa Instagram. So unajua mtu akienda video live ya Instagram kuna comments zinakuwa zina display pale kwenye video na issue kama zile pale. Sasa Tanasha akaanza kusoma zile comment, lakini watu wakaanza kumdiss na kumtukana na kumtupia maneno pia Tanasha, lakini Tanasha pia naye hakusita kuishia hapo, lakini watu walianza kumtupia maneno Tanasha kwa sababu walianza kumdiss kama amemwibia Bidada Zari mume wake na issue kama zile pale. Sasa Tanasha naye akaanza kuwajia juu wale ambao wanamjia vibaya ama kumsemea vibaya kuhusu mwanaume wake, na maanisha Diamond Platnumz, na akaanza kuwajibu shit kama alivyosema. Na wadau hawa hapo pia hawakuishia hapo, na Tanasha mwenyewe hakuishia hapo, aliamua mpaka kuwachana sasa wale ma ex wa Diamond Platnumz. Tanasha aliamua kuwatupia maneno na mwisho wa siku kikaa kimepop up na kutrend kinoma noma katika ukurasa ule pale wa Instagram, na mambo yakiwa sio mambo. Lakini watu pia wakasema kwamba inakuwaje mrembo huyu hapa ka design kama hizo hapo. Je, vipi kwa upande wa Bidada Zari the Boss Lady? Kitu hichi hapa, je, yeye akikisikia itakuwaje? Ama Hamisa Mobetto? Of course mrembo Tanasha Donna amekuwa ni miongoni mwa warembo ambao Watanzania walio wengi wanamfuatilia sana, na hata ambao sio Watanzania, kwa sababu tunafahamu Diamond ni mtu ambaye huwaga anatembea na kiki sana, watu wanajua labda ni kiki na issue kama zile pale, lakini kitu ambacho kinaendelea hivi sasa mpaka mrembo Tanasha kwenda kwa kina Diamond na vitu ambavyo wanavifanya, sidhani kama kuna kiki tena. Hicho kitu kinaweza kaa kiko serious. Sasa mrembo huyu hapo Tanasha anafuatiliwa na watu walio wengi sana, hasa hasa wa Tanzania, na watu wameamua ama wamekuwa wakimtukana wengine, wengine wakimsifia na issue kama zile pale katika ukurasa ule pale wa Instagram. Na hasa hasa kibongobongo tuna timu Wema, tuna timu Zari na tuna timu Hamisa Mobetto. Hawa watu pia wameamua ama wamekuwa wakimjia juu sana mrembo huyu hapa Tanasha na issue kama zile pale. Sasa swali ni je, mrembo huyu hapa Tanasha anaweza kuwahendo watu hawa timu hizi zote tatu? Kwa sababu mwanaume ambao ni wa watu, japokuwa Diamond aliweza kuachana Zari the Boss Lady ilikuwa ni Februari tarehe 14 mwaka jana, na siku ilikuwa ya Valentine, mara baada ya bidada Zari the Boss Lady kuposti ua jeusi katika ukurasa wake wa Instagram, na watu wakasema wamebwagana na issue kama zile pale, na toka kipindi hicho hapo hatujamuona tena bidada Zari akiwa na Diamond Platnumz na issue kama zile pale. Sasa mimi kama swali nilivyokuuliza, je, mrembo Tanasha anaweza kuzihendo timu hizi hapa tatu ambazo zimekuwa zikimrushia maneno na kumshambulia katika ukurasa ule pale wa Instagram sana sana, na mbali ni mitandao mbalimbali ya kijamii? Mpaka mrembo Tanasha naye alionekana akiwa diss na kuwajibu watu hawa, lakini sidhani kama anawaweza. Je, anawaweza? Usisite kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho, na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma, na kunifollow mimi hapa katika ukurasa ule pale wa Instagram na Snapchat. Mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana, na kuwa mdau wa kwanza kupata info ama updates mbalimbali, updates zozote ambazo zinatokea. Usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata info hizo hapo. Na mara baada ya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, kwa kumalizia malizia tu mimi nikuache na swali hilo hapo kuhusiana na issue nzima ya Mbosso, Tanasha, Zari na Diamond Platnumz. Kuhusiana na issue nzima ya Mbosso Fungua ofisi yake ili awaandalie mazingira mameneja wake, unalichukuliaje? Kwa sababu ni moja kati ya moves kubwa sana. Unamshauri nini Mbosso ama unaweza kumwambia nini Mbosso? Usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapa. By the way, mimi nimpe tu hongera kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi zaidi, kwa sababu kila mtu anahitaji kufika mbali. Na kuhusiana na mrembo Tanasha Donna na Diamond, kama inavyosemekana, Tanasha jana akawatukana mashabiki zake kuhusu Diamond, watu wanaomdiss Tanasha kumuhusu Diamond. Tanasha amewajia juu sana. Wewe unalichukuliaje hilo swala? Tanasha amepanic ama amekuwa na wenge la penzi la Diamond Platnumz la haraka haraka? By the way, unaweza ukanifahamisha chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section. Hicho ndo kitu ambacho kutupisha comment yako utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Thanks for the love and support since day uno. Mia mauchio, yani bye. Ciao.